Na tunaye rais wa shirikisho la filamu hapa nchini, Rajab Amiri. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa shirikisho.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana.
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, huyu ni Mike Sangu, na pia ni msanii maarufu sana hapa nchini.
Asante sana.
Mike, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Sisi mimi nikijiongelea mimi pengine nilianza kukuangalia nikiwa,
Nashukuru sana. Bado mdogo sana.
lakini mzee wangu hapo
Yeye atakuwa aliona wakati naye bado kijana na
Kitambo sana.
yeye alikuwa kijana.
yeye. Bado kijana.
Kabisa kabisa. Siwezi kusema nilikuwa role model wako, lakini nilikuwa nakufuatilia mzee Sangu.
Lakini ulikuwa unanifuatilia. Unaona kijana wangu anafanya kazi.
Karibu sana Mike ndani ya Alasiri.
Kabisa kabisa.
Asante sana bana.
Labda tukumbushe majina ambayo ushawahi kucheza kwenye tamthilia, filamu tofauti tofauti na yakakupa umaarufu.
Tofauti tofauti. Mara nyingi nilipata bahati kila ninapoenda kucheza na baki na jina langu, napata nafasi ya kubaki na jina langu.
Okay.
Lakini jina langu halisi mimi ni Michael.
Okay.
Ili Mike ndio la huko kwenye tasnia.
Mikael au Michael?
Michael, yani kwa kuitaja tuitaje kwa Michael ndio jina langu halisi.
Okay. Mike. Okay.
Okay.
Lakini Mike imekuja kama AKA kwenye tasnia.
Unamfahamu Mike Rose?
Michael, naam. Namfahamu.
Ama Patrick Adams?
Yes.
Lazima umfahamu. Msanii mmoja nguli kabisa kutokea Marekani.
Ndio, yes.
Napenda kufuatilia
Lazima uwasome wale.
Okay.
tamthilia zake.
Naam.
Karibu sana, karibu sana Rais.
Asante sana, asante sana.
Shirikisho la filamu, vitu gani huko ambavyo mnavifanya hasa?
Kwanza kwa majina naitwa Rajab Amir, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Nashukuru kupata nafasi hii ya kwa Alasiri Lounge hapa.
Ndio.
Maanake tunasema mambo mengi kuhusiana na Shirikisho la Filamu, lakini kwa tasnia kwa ujumla.
Naam.
Shirikisho la Filamu ni kitu gani? Shirikisho la Filamu ni umbrella au mwamvuli ambao unakusanya vyama 9 vya kisekta ambao ndio vinaunda hii shirikisho.
Okay.
Hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kitu inaitwa Council Act, National Council Act ya namba 23 ya mwaka 1984. Hii imeanzishwa kwa maana ya kwa ni in addition, kwa maana kufanya oversee ya kila kitu kinachofanyika. Ndani ya shirikisho sasa kuna vyama vya kisekta. Vyama hivyo ni vyama gani? Unaweza kuwa na wazo ndani ya kichwa chako, Jafari pale au wewe, lakini unataka lifike kwa watu. Lile wazo linakuwa kama wazo, lakini kuna mtu anaitwa script writer. Huyu kazi yake ni kuliandika lile wazo lako na kufuata vigezo vya kitaalamu ili kuona kwamba hili linaweza sasa kufika kwa hiki ni chama cha script writer ambao waandaji miswada tu ndo kazi yao.
Okay.
Lakini baada ya pale kuna mtu anaitwa producers ambaye hiki ni chama ambapo huyu anachukua lile wazo na kusema hili natambaa nalo, nafika nalo mwisho. Huyu analizamini lile wazo. Hiki ni chama nacho ambapo kazi yake ni kuchukua tu hayo mawazo. Lakini kuna chama cha madirectors. Hawa ni waongozaji, kwamba wazo limetoka kwenye kichwa cha mtu, limeandikwa kwenye maandishi, producer kalichukua na alifikishaje kwa watu. Lazima anaona maneno pale. Kuna mtu mmoja kibonge mrefu kidogo, ana hiki na hiki, ni mstaafu wa jeshi. Sana muangalia yeye, anamcapture kwamba huyu atakuwa ni design gani. Kwa hiyo maana huyu ni directors. Anakwenda kwenye chama kinachofuata cha TDFAA. Hiki chama sasa cha waigizaji.
Ndio.
Simelove hapa ya Tanzania Drama, Film and Drama Association.
Chama chetu.
Maana hiki chama kazi yake ni wale wanaocheza tu. Sasa naona okay, wazo la script linataka mtu wa design hii, anakwenda anamtengeneza, anakuja kwenye kucheza pale. Lakini ukishafika kwenye hatua hiyo kuna mandhari, locations managers. Hawa ni watu ambao kazi yao ni kusema okay, inatakiwa eneo liwe hivi na hivi. Kuna watu kazi yao ni kuangalia mandhari yakoje na kuhakikisha wanatafuta mpaka wanapata kama yale yaliyosema kwenye script, ili mwishoni consumers apate kile kinachotakiwa. Kwa hiyo hiki ni chama kabisa. Lakini baada ya hapo sasa ushapata vitu vyote hivi. Kuna mtu anaitwa camera person. Yaani kama sisi tupo hapa kuna mtu anatuchukua. Hawa ni chama, kazi yao ni kupiga tu picha, hawana kazi nyingine.
Bwana Ima
Umuone hata siku moja wewe barabarani.
Kina
hana baya.
Nao huku.
Yaani umuone kwenye jambo. Kwa hiyo unataka hapo nje Jafari kuonekana, lakini kuna mtu amekupeleka hewani, kazi yake amekuchukua wewe. Huyu akikosea na mambo yote fanyaje? Yameharibika. Hiki ni chama nacho. Lakini baada ya hapo sasa tushapata tayari muunganiko, chama cha 5 hicho. Kuna chama cha 6 ambacho kazi yake ni mtu anafanya editors. Hawa chama cha madata wanaokaa chini sasa baada ya picha zote zishakusanywa.
Okay.
Sasa kuweka mrindimo utakaofanana kwenye tukio la kwanza mpaka tukio la mwisho bila wewe kuwa Kwa ajili wazo linavyotaka liwe na mrindimo sawa sawa.
Mpaka
Hawa wamejifungia ndani hawaonekani, wakaa kwenye kompyuta zao na kila kitu, na kuchukua pia nini ambacho kinaendelea kwa sasa, hii light nini, vitu vyote wanachanganya. Huyu mtu maida. Lakini kuna chama kinachofuata baada ya hapo, tushakamilisha sasa filamu au series au tamthilia. Huyu mtu anaofuata pale anaitwa distributors.
Okay.
Kwamba sasa inaendaje kwa yule mtu tulomkusudia wa mwisho. Distributors wamegawanyika kwenye makundi mengi.
Msambazaji.
Kwa mfano kama leo Azam TV ni distributors.
Okay.
Anachukua lile wazo lile liko ndani, lishawekwa lishachakatwa, sasa nataka liende hewani kwa watu wapate lile wazo la mwanzo lilipowazwa.
Yeah.
Hawa distributors sasa wana chama chao kwa ajili ya kutetea walaji, lakini na hawa wafanyaji kazi.
Kuliangalia lile.
Ina maana chama ikaweza katika katikati kuangalia, je, bei ya soko iko sawa? Je, wengine tunapata wapi? Hawa ni distributor. Lakini mwisho kabisa chama cha walimu wanaofundisha wale watu,
Okay.
Okay.
ambao hawa sasa kulingana na nchi yetu watu wengi wanafanya filamu au series au tamthilia wakiwa na vipaji. Sasa kuna makundi walimu ndio wanakwenda kuwafundisha wale walimu sasa ambao huwezi kuona sehemu yote. Lakini leo ukimuuliza Mike Sangu atakwambia mimi nimefundishwa na mtu fulani. Yule mwalimu sasa wana chama chao
Kina Mwalimu Bula, kina
Okay.
ambacho kiasi cha kwamba wale ndio wanakuwa.
nani.
Kwa hiyo vyama 9 ndio vinakuja vinaundwa sana Shirikisho la Filamu Tanzania, vinashika kutetea haki za watu wote.
Wote.
Alafu ni link au bridge kutoka kwa wadau mpaka serikalini, kwamba ni sauti ya pamoja na kuyasikiza. Hilo ndio Shirikisho la Filamu Tanzania.
Umetuambia vyema sana.
Bwana sasa hapo hapo pengine kabla hujajazia hapo Balkis. Hakuna haja ya kuwepo na chama kingine cha ziada cha 10 hapo? Cha sisi watazamaji sasa, yani tunaopokea kile ambacho kina karibu.
Au sisi ndo tunaoshirikishwa sisi.
Unajua Tanzania kwetu na mara nyingi tulivyo walaji hawana vyama. Hata leo ukisikia nauli zimepanda, wanakaa wasikia wasafishaji na LATRA, unaongea na, lakini mpandaji wa daladala au la aingizwe kwenye chama chochote, yani inaonekana anapangiwa utaratibu tu.
Eti. Okay.
Kuna baadhi ya vyama, kuna baadhi ya vyama vya chama cha abiria, kuna chama cha walaji, na siku hizi tumekuwa mpaka na tuzo za consumers
Leo sio kitu kikubwa sana. Yeah. Yeah.
Ndio.
walaji.
Yeah.
Kwa hivyo angalau tumeanza kupiga hatua. Sasa labda mtuambie ni kitu gani hasa ambacho tunakielekea hivi karibuni?
Sisi kama Shirikisho la Filamu Tanzania tuna mkutano mkuu ambao unafanyika tarehe 8 mwezi wa 6, siku ya Jumamosi, Royal Village pale. Lengo la mkutano huu, kuna ajenda za mkutano mkuu, ambapo ajenda hizo mojawapo ni kupitisha kanuni za maadili na usuluhishi. Moja ya changamoto tulizonazo kwenye tasnia ni kuna baadhi maeneo maadili hayako vizuri.
Hayako sawa.
Kwa hiyo mkutano mkuu ni wadau wanapitisha mambo yao wanayokubaliana, twende nayo hivi.
Aha.
Kwamba kama kuingia saa 4 basi saa 4 sisi tunakubaliana wenyewe, alafu tena anakwenda kusimamiwa. Sasa ukipitisha kanuni za maadili, anakuja mtu kusimamia pale ambaye ni mwenyekiti, ambaye anakuwa anapendekezwa kwenye mkutano mkuu, anapitishwa kwamba huyu ndo atakuwa mwenyekiti wetu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia tunaenda kwenye chaguzi za vyama na shirikisho kwa ujumla.
Okay.
Lakini tunaanza vyama vikikamilika ndio tunakuja vya shirikisho, kwa sababu vyama ndio vinatoa muunganiko ule wa juu. Kwa hiyo kutangaza kalenda ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa hiyo ndani ya tarehe 8 tutapata kalenda sasa. Kutoka pale utasikia kwamba moja kwa moja tutafanya uchaguzi wa vyama 1, 2, 3. Kila mtu anakuwa na hiyo awareness na kila mtu anajua sasa okay, niende kwenye chama gani ambacho mimi nimekaa.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana ukasema mimi ni msanii, lakini hujijui mimi level yako ni ipi.
Okay.
Si mbele kwa, lakini sasa kwenye chama chako kitakusaidia.
Na wako ambao wanaenda kwenye wanadondokea sehemu mbili, kwa sababu huwa tunaona pengine msanii tunamuona, lakini ikipita nani
Credit zile unamuona tena.
credits zile unamuona ni director pale, au unamuona ni producer,
Na.
Mwandishi au producer.
assistant producer. Kwa hiyo wako hawa ambao wanadondokea kwenye vyama zaidi ya kimoja.
Sisi kazi yetu ni kwamba kila mmoja tunaamini anaweza kuwa na vitu viwili au vitatu, lakini kuna kimoja amespecialize. Yaani kuna mtu anakuwa master, yaani daktari anaweza kuwa bingwa wa meno, lakini sio kama hajui kama unaumwa wewe, lakini huyu ni bingwa. Daktari anaweza kuwa bingwa wa tumbo, lakini sasa mimi nakwenda kwa daktari wa tumbo. Sasa hiyo sasa kitu kingine kwamba unaweza ukapenda kitu lakini sio umemaster kwenye hilo eneo. Moja ya kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakugundua kipaji chako na kukupa elimu juu ya jambo lako, umeelewa vizuri, ili uwe bora zaidi.
Okay.
Ukishika vitu vingi unaweza ukachanganyikiwa, lakini havikatazwi. Na kwenye chama na inaruhusiwa.
Hilo eneo zuri. Eneo zuri. Kuna mtu nitawapatia mkagundue kipaji chake.
Ndio. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mwamba mmoja katika vyama 9.
Yes. Yes.
Yeye mtamtoa kimoja tu pale kwenye distributors.
Yes.
Lakini vyote yupo.
Kule mwisho mtamtoa kule tu.
Yes. Yes.
Lakini vingine vyote 8 humu.
Yupo.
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 Sitaki useme kitu, nimejazia tu. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Yeah, okay.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi utuambie.
Subiri, subiri kwanza. Kabla ya kufika kwenye title hii ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi,
Naam.
Ndio, ndio.
mchakato ukoje ili wewe kuweza kuipata hii nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi?
Aha, mimi pia kama ambavyo Kapatikana mwenzangu anayeenda kupotafutwa kesho kutwa hapo Jumamosi, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu na maadili na usuluhishi. Na mimi pia nimepatikana kwa utaratibu huo huo.
Okay.
Jina langu majina yalipelekwa zaidi ya moja kwenye management, wakajadiliana, yakatoka majina mawili, wakapelekwa kwenye mkutano mkuu, wakaamua, wakapiga kura, nikashinda. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio waamuzi wa mwisho wa maamuzi ya shirikisho la filamu walikuwa na imani na mimi kwamba nastahili kuwa hapa nilipo kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki na utaratibu unatendeka.
Rais, namba hii tume iwe tume huru ya uchaguzi.
Na ndivyo inavyoitwa.
Mimi nikuhakikishie katika kipindi chote mimi ni rais wa tatu, alikuwa Simon Mwakifamba, kaja Elia Mjata, mimi wa tatu kwa maana kurescue.
Ndio.
Yaani kuna katikati kulitokea shida, kwa hiyo nimeingia kwa maana kurescue shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipindi cha kwanza tunakuja live hivi kuwaeleza kila kitu watu ili waelewe mchakato wote.
Yeah.
Cha msingi ni ipi, usije ukasema sijui wakati hutaki kujua. Maana yake baada ya kusikia hizi taarifa, wewe sasa kama mdau toka nenda kwenye eneo lako, tafuta muhusika, muulize naomba ni katiba ya chama, nieleze taratibu zikoje, ili upate nafasi ya kuchagua ama kuchaguliwa.
Au kuchagua.
Kuchagua.
Ukiwa nje, maana yake hata leo ukiwa nje huwezi kuwa mwakilishi wa wananchi bungeni, maana yake lazima kuna procedure uzifuate.
Ni kweli.
Sasa sisi tumekuwa tunatoa hizo taarifa kila mara, umeelewa?
Uzifuate.
Sio mara ya kwanza leo kutoa, tunaongea na hata tukipata pale, na ndio maana tumewalika Azam, mtakuwepo kesho kutwa kwa ajili ya kutupeleka sisi live.
Okay.
Lengo na mazumuni kila mtu ajue kinachoendelea, ushinde wewe mwenyewe.
Endelea.
Sasa kuchukua hatua sasa ni jambo lingine, lakini elimu tunafanyaje?
Natoa.
Tunaifikisha. Kwa hiyo tunataka mchakato uwe wazi.
Na hata baada ya kupata ratiba sasa ya rasmi ya mchakato wa uchaguzi, chama gani kitafanya tarehe ngapi, mwezi gani, wakati gani, pia na taratibu zote na sifa za wagombea wa hivyo vyama nitaviweka hadharani vyote, ili sasa kila mtu ujipime, ujiangalie.
Ndio.
Na hata kuna wakati hatutaki kuweka vikwazo vingi. Yani tunajaribu kuweka urahisi ili kila mtu kwenye eneo lake, kwa sababu yapo unaweza kukuta mtu analalamika kwamba rais wa shirikisho la filamu mimi sijamchagua au sijajua kachaguliwa na nani, lakini kumbe mfumo ndo unampa shida. Sasa mfumo wa kumpata rais lazima vyama vifanye uchaguzi, tupate huku wenye viti, sijui viongozi, sijui katibu, sijui nani.
Hakika.
Wakishakamilika kwenye vyama, hawa ndo wanakwenda kupiga kura kumchagua rais wa shirikisho. Sasa wewe ili uende sawa, chagua mambo mawili: aidha ukachaguliwe uwe kiongozi, mchague rais, ama nenda kachague mwenyekiti atakayekupa rais unayemhitaji.
Hakika.
Basi.
Kuna huyu ambaye anaenda kuteuliwa mwenyekiti wa kamati ya maadili na usuluhishi.
Na usuluhishi.
Mmeona kuna uhitaji kiasi gani mpaka mkaona sasa tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili?
Uhitaji ni mkubwa, tasnia hii ni kubwa sana kama ambavyo unaiona, na sisi wote hapa ni washiriki wa mitandao ya kijamii. Tunaona tu huko, unaweza kukuta msanii huko kajirekodi huko, msanii kafanya tukio club huko. Tuna wasanii ambao, na kama unavyoona mfumo wenyewe pia ulivyokuwa umekaa, bado kuna mtu anaweza kafanya tukio huko mtaani, lakini akasema mimi cha kwanza mimi ni mwigizaji. Pengine hujamuona kwenye filamu yoyote, lakini anakuambia tu mimi ni mwigizaji. Kuna mwingine kafanya tukio fulani ndio sifa zake katokea. Wanasema sasa hivi kuna makiki makiki mengi. Mtu katengeneza kiki yake huko, akifanya interview kidogo, mimi ni mwigizaji. Sasa tunataka kujaribu kutengeneza discipline kidogo kwenye tasnia. Tuwe tunaona watu wetu hata kama ameenda kutoka out asijisahau, ajue kuwa yeye ni nani.
Okay.
Haina maana kwamba kuwa na kamati ya maadili tutafungia watu. Maadili maana yake ni control hizo uhuru ambao watu wanao, kujaribu kupunguza hizo pressure ambazo watu wanazo. Wai mwaka fulani Ramsey aliwahi kufungiwa na chama chake cha waigizaji wakati fulani. Ile ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu alijisahau. Inawezekana alionywa, alifanyaje, lakini akaona mimi ni mkubwa pengine kuliko chama, lakini chama kikamuonyesha ziko taratibu. Mbona leo BASATA wanafanya vitu kama hivyo, bodi ya filamu wanafanya vitu kama hivyo, lakini kwanza unaanza kulea. Kwa rais hata ameanza vizuri kutafuta mtu ambaye kawapa nafasi wao kwanza watengeneze kanuni zao wanazoona kwao zinawafaa, alafu watafute mtu wao wenyewe ambaye wanaona huyu anastahili kuwa mwenyekiti wetu wa hii kamati. Na akishapatikana huyu ni mlezi sasa wa tasnia, atailea tasnia vizuri kupunguza hayo makorokoro yaliyoko huko mtaani. Yako mengi.
Naipenda neno makorokoro.
Yeah.
Sasa Rais, vigezo vya huyu mwenyekiti ni vipi?
Yes.
Inaweza ikawa ni mimi mwenye miaka 23 alafu bado nina mambo yangu mengi ya kuyafanya. Vigezo vya huyu mwenyekiti anayeenda kuteuliwa kamati ya maadili ni vipi?
Ndio maana kuna neno mwetu tumesema tunapitisha kanuni. Kanuni zimetafsiri kila kitu kwamba ili uwe mwenyekiti lazima uwe na miaka zaidi ya 35, sio mbele uwe na at least unajua kidogo sheria, uwe na elimu.
Okay.
Yaani kila kitu tumekieleza mule. Lengo na mazumuni, na ndio maana mchakato uliendelea huko nyuma. Leo kuna kikao cha management ya shirikisho. Kazi yake ni kupendekeza yale majina ambayo yatakuja kila mmoja kutokea huko kwake. Yatakuja kwenye meza kuu, alafu inapelekwa kwenye mkutano mkuu.
Mkutano mkuu.
Mkutano mkuu katika yale sasa wanaangalia kanuni zao, wanaangalia sheria zao, alafu wanaangalia na wale watu waliokuwa pale.
Okay.
Na kila mmoja anapata nafasi ya kujielezea. Zeni sasa pale ndio anapatikana mtu mmoja kwa watu wote kumkubali, alafu yeye anakwenda kuunda kamati ambapo kuna wajumbe wengine sasa wataingia. Humo ndani kutaingia na wasanii wakongwe, humo ndani kutaingia na wataalamu, kwa sababu ni sheria, lazima kuwe na wataalamu. Si pale shirikisho tuna department mbili za kisheria. Moja imekwenda kujikita kwenye hilo eneo tu ili kusije katokea hatua tukapingana labda na bodi ama BASATA ama na nani. Lazima sheria ionekane ina haina mgongano. Kwa hiyo mtu anapatikana, maana yake vigezo vyote vya kisheria vinafanyaje, vinafuatwa kwa ajili ya zile zile kanuni zao walizozitunga kwamba tukubaliane hiki, tukubaliane hiki, tukubaliane hiki, alafu
Sawa.
Okay.
tunakwenda. Lakini lengo kuu
Sawa.
Na pengine kwa hapo pengine unaweza ukawa mdogo wa miaka hiyo 35 ama kuanzia hapo kwenda huko. Pengine tukapata huyo 35 wenyewe huyo huyo labda anaonekana bado kijana, lakini kanuni na sheria na taratibu ndio zitakazokuwa zinakuongoza kuendesha hiyo nafasi.
Okay.
Kwa hiyo si kwamba utatoa tu kitu kichwani, na hiyo kamati yako pia ina wanasheria pia ndani yake. Kwa hiyo inapokaa cabinet ile kujadili tukio fulani lililotokea, maana yake wataangalia kanuni, wataangalia sheria na taratibu zinavyoelekea. Kwa hiyo
Sawa. Kwani mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tume huru ya
Kuna jambo Tume Huru katuambia.
tume huru ya uchaguzi
uchaguzi, najua kanuni ziko nyingi, lakini baadhi muhimu ni zipi za kwenye uchaguzi?
za kwenye uchaguzi. Sasa hizi yes, ndio hizi nitaka kusema, ndio
Ndizo ambazo wanaenda kuzijadili na waweze kuzipitisha.
Okay.
zinapelekwa sasa kwenye mkutano mkuu. Sasa waende wakazipitishe, waseme hiki kimekaaje, nitoe ufafanuzi. Hiki kimekaaje, ni wapi ufafanuzi.
Okay. Sawa sawa.
Wakilizia tumeziruhusu. Tutarudi tena hapa kuja kuzitaja na kuwaelezea.
Sawa.
Ni muhimu sana na
Hakika.
Naam.
sisi tupate hivyo vifungu vya kanuni ambavyo na msisahau kitu kwenye hizi kanuni zenu, msisahau pia na kuvihusisha na mitandao ya kijamii kwa sababu tunaishi katika teknolojia sasa hivi.
Naam. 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 Kabisa kabisa, kabisa.
Hakika na.
Natamani kufahamu kitu. Hili shirikisho linafanya kazi bara tu ama mpaka visiwani?
Kwa sababu hatuna muungano wa upande huo, kwa sababu kwa mfano kama bara tuna bodi ya filamu na wao kule wanayo bodi ya filamu ipo kama hii ya kwetu kule nako wanayo.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafanya bara.
Okay.
Na visiwani kule nao pia wanapaswa kuwa na la kwao, labda kama hapo baadaye muungano unaweza ukaturuhusu kufanya chochote, japo tunashirikiana kwenye baadhi ya mambo.
Okay.
Yes.
Ila mimi naomba pia nikushauri Mheshimiwa Rais wa shirikisho. Maana kusema Mheshimiwa Rais afu kuna mtu ndo anawasha TV.
anaweza akafika tu akaona leo mnaanza kugaiana
Waweza kapiga simu nyingi Azam. Kusema imekuwaje hapo?
Sasa
Yes.
huwa naona kuna kazi za wasanii wanazoenda kuzifanyia Zanzibar, kuna kazi za wasanii wa Zanzibar wanakuja kufanya huku.
Naam. Zanzibar nakuja huku.
Mimi nadhani hili mnaweza likawa ni sehemu ya ajenda zenu katika huu mkutano.
Yes, exactly.
Okay.
Yani
Pengine hata mnaweza kualika hata washiriki.
katika mazingira ya kwetu sisi ni kwamba kwanza tunafanya kazi na mtu yeyote.
Rahisi kwako.
Okay.
Cha msingi ni kwamba kila mdau, awe mwanachama asiyekuwa mwanachama, sisi tunachukua watu wote. Yaani kama unamuona rais wa nchi, umemchagua ukumchagua, unataka uwe unataka, rais wa watu wote.
Utaishi naye tu.
Wote.
Wote.
Kwa hiyo ukisikia shirikisho maana yake lina watu wote.
Wote.
Sasa namna ya mipaka ya kufanya kazi. Kwa mfano mtu anatoka Zanzibar anakuja huku na anafuata taratibu zote, anafanya kazi kama kawaida bila shida. Na mtu akwenda kule anafuata taratibu ile, kwa sababu ukiangalia vitu vingi vinafuatana, kwa sababu lengo ni kulinda taratibu zisivunjwe. Ndio lengo kuu.
Kubwa.
Hatuwezi kila mmoja akaamua anachokitaka.
Anachotaka mwenyewe.
Hatuwezi kuongozana kila mtu mmoja mmoja. Serikali inafanya kazi na watu wengi.
Wengi.
Shirikisho ni link baina ya wadau na ni bridge. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na watu wote. Sasa katika mazingira mengine ya kisheria, kwa maana ya kwamba hata swala la wizara, maana yake yenyewe ina mipaka yake. Sio kwamba labda kila sehemu inafanya kazi mpaka kule, na kuna waziri upande mwingine, kuna mambo ya kimuungano na mambo yasiyo kimuungano.
Sio kimuungano.
Sasa sisi ukumbuke tunakuwa tunasajiliwa. Kwa maana shirikisho limesajiliwa ndani ya bodi ya filamu. Bodi ya filamu iko chini ya wizara.
Yeah.
Kwa hiyo mamlaka zetu tutabakia kuwa vile kama zilivyokuwa, lakini kufanya kazi sisi hatuzuiani. Tunafanya na kukiwa na jambo tunashauriana na kila kitu kinakwenda vizuri.
Sawa, ni shirikisho la filamu Tanzania.
Tanzania Film Federation.
Mmewazingatiaje sasa Wasanii wa mikoani hasa kuelekea uchaguzi huu?
Uchaguzi.
Tumewazingatia kila maeneo.
Sio tu wasanii, vile vikundi 9 vyote.
Vimezingatiwaje?
Vile kwanza katika mujibu wa taratibu ndio msingi wa kila kitu.
Sio vikao Dar es Salaam.
Na ndio maana katika mpango mmoja wa shirikisho ni kuweka database ya shirikisho. Yaani muda si mrefu tutakuja kutangaza database. Database maana yake ni lengo ni kuhakikisha tunamfikia kila mtu kutoka kila engo. Tanzania leo ukiniuliza rais una wasanii wangapi? Nikwambie tu kuna idadi hii kwa sababu ya kwenda kwa, lakini wakati mnawafuata vile na kuwarasimisha. Hii taarifa ikitoka juu kwa dakika hiyo hiyo moja imfikie kila mtu atakapokuwa. Lakini kuwa na mahitaji ya mtu gani, maana yake tayari una profile zake ambazo zitakuelekeza huyu mtu wa aina gani, ana umri gani, anacheza sehemu fulani. Kwa hiyo kumchukua mtu Mbinga, Iringa, wapi, hiyo kitu kitakuwa kinawezekana baada ya kutengeneza hiyo database ambayo tayari tushaiweka na mpango ushakuwepo. Lakini pia elimu, tutakuwa tunajua shida zetu ni nini. Kwa maana ya kwamba inawezekana shida iliyopo Dar es Salaam sio iliyopo Mafinga, lakini shida iliyopo Mafinga sio iliyopo Tanga. Kwa hiyo ukiwa na database unajua na mashida zao na kwenda kuwafikia watu wote. Likikamilika hili, nikija hapa nitakwambia sasa hivi tuna madirector kadhaa, waigizaji kadhaa, maedita kadhaa, na hata ukipeleka elimu, unapeleka elimu kwa wahusika kulingana na eneo lao lipo, ambalo hili muda si mrefu linakwenda kutufikia na tayari ishaandikwa project ambapo tunasubiri mambo machache tu tuwafikie watu wote waliopo huko.
Ndio.
Yani kiufupi ulichokizungumza ndicho ambacho kilifanyika mwaka 2022 na ndicho ambacho huwa kinafanyika na serikali wanapoamua kufanya sensa ya watu na makazi.
Sensa.
Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana.
Okay.
Ili uweze kumfikia kila mmoja lazima ujue una idadi ya watu wangapi katika eneo gani.
Okay.
Lakini pia kwenye baadhi ya vyama viko tayari mikoani. Kwa mfano chama cha waigizaji kipo karibu mikoa 31. Kipo kote kimeenea.
Okay.
Okay.
Na kuna baadhi ya vyama kama cha waongozaji chenyewe kinaenda kwa kanda. Chenyewe kimejiweka kwa kanda kwa sababu waigizaji sio wengi kama waigizaji.
Yeah.
Waongozaji wao wako ni wachache.
Waongozaji.
Waigizaji ni wengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyama vimetembea nchi nzima na kuna baadhi ya vyama havijafika nchi zake, vinaishi kwa kanda na vina viongozi wao wa kanda. Kwa hiyo tumewafikia. Kwa hiyo mchakato wa uchaguzi umewagusa kutokea chini kuja huku juu.
Hapo kwenye mchakato wa uchaguzi sasa, tume imejipangaje kuendesha uchaguzi ambao ni wa huru na haki?
Naam. Naam, sisi tumejipanga vizuri na bahati nzuri kwa mujibu wa katiba ya shirikisho, mimi ni msimamizi mkuu mpaka vyama kuanzia ngazi ya mkoa mpaka taifa na mpaka shirikisho lenyewe.
Mtu mkubwa sana.
Kwa hiyo huko nako pia kuna wana kamati zao, watakuwa na kamati zao za uchaguzi na kanuni zao, na mimi nitakuwa naenda kusimamia zile kanuni ambazo wao wamejiwekea, na nitazikuta, nitazisimamia kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaendesha chaguzi zao vizuri kulingana na taratibu walizojiwekea.
Okay.
Na ukishafika uchaguzi wa rais sasa wa shirikisho, ndio eneo ambalo pia nitalisimamia kuhakikisha kwamba rais pia naye anapatikana katika mazingira yale yale mazuri.
Yani Mike, ongea tu ukiwa serious.
Sijui kama mimi najua shida yako ilipo. Mimi sijui. Mimi najua shida iko wapi.
Sisi hatuwezi kuhoji kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kaja na rais.
Mimi naelewa.
Aliambatana.
Hatuhoji. We kuwa tu free kwamba utasimamia vizuri.
Ameambatana. Shida ni kwamba nini, mfumo jinsi ulivyo ni kwamba anaoandaa uchaguzi ni shirikisho.
Kwamba mimi ni shirikisho.
Okay.
Shirikisho kiongozi kwa juu ni rais.
Ni rais.
Ili ufanye kumpata, hata umuona leo hapa, maana yake ni kazi kubwa ya rais kuifanya kwamba kuwa na mtu.
Naam.
Sawa sawa.
Alafu kununua kanuni. Ina maana kama hakuna mtu atakayetungia akawa kutoka nje ya mfumo. Yaani maana yake serikali ndio inaandaa tume.
Yeah.
Yaani lazima uhakikishe kila kitu kinafanyika.
Naam.
Na ndio jukumu lako na ndio kazi niliyopewa kwamba nihakikishe nawafikisha watu kwenye nchi ya ahadi kwa kuhakikisha wanapata vitu vyao. Kwa hiyo kuwekea kila watu wao wanaohitajika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwezi kunikwepa mpaka nihakikishe nimekamilisha, na nitakuja kuulizwa kwamba je, ulitimiza A B C D, kwa sababu kuna kitu kimoja mimi nimeingia tarehe 4 mwezi wa 10.
Na baada ya kukamilisha haya yote sasa, akishamaliza, kamilisha yake yote, akishakabidhi sasa kwamba kwenye kamati ya uchaguzi, management, jamani tunavunja sasa, naenda kuwa mwanachama sasa wa kawaida wa chama cha waongozaji, akatulia.
Kwa kawaida.
Okay.
Sasa anakuwa na yeye ni mtu mwingine, anaweza naye sasa kama anaona na akijiangalia kwenye kioo akajiona anatosha, basi anachukua fomu naye anakuwa mgombea, anakuja tena kuomba nafasi.
Sawa, lakini
Natamani kwa kumalizia, natamani kufahamu shirikisho linajiendeshaje ama Bila shaka nimepatia Kiswahili.
Sawa, sahihi.
Shirikisho hili linajiendeshaje? Je, kuna ada ambazo wasanii watayarishaji wanalipia ama ni kwa namna gani shirikisho linajiendesha, Rais?
Shirikisho linaendesha kwa mambo makuu mengi, lakini kimsingi ni ada za wanachama.
Okay.
Wanachama wa shirikisho ni chama. Kila chama kina wajibu wa kulipa ada na kila chama kinapata ada kutoka kwa mwanachama.
Yeah.
Kwa hiyo ni utaratibu huo kwamba wewe unachukua kwa mwanachama, wewe unachukua kwa shirikisho mpaka tunafika hapo juu. Lakini katika mazingira ya kawaida maana yake wadau mbalimbali ambao kama serikali pia ni sehemu. Leo ukisikia bodi ya filamu maana yake ni sehemu. Ukisikia mfuko wa utamaduni na sanaa ni sehemu.
Okay.
Ukisikia COSOTA kwa sababu wote, lakini ukisikia Azam ni sehemu. Sio, umeelewa? Maana yake sisi watu wote wale ni sehemu ya, lakini vyanzo ni kwenye kutokea kwenye
Kwa hivyo bajeti ya wizara husika pia inawahusu.
bajeti inapokuja haiji kwetu sisi direct.
Ndio.
Sisi bajeti kazi yake ni kuandaa mazingira yale tuliyoyasema ili kufikia watu wote kwa wakati. Sio, umeelewa hapa?
Okay.
Maana yake sisi sasa kazi yetu ni kurahisisha. Kama kuna sehemu kuna ugumu, inarahisishwa.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu, lakini vyanzo vya mapato vya shirikisho mmoja wapo ni miradi yake yenyewe ambayo inaasisi, lakini kupitia vyama vyote vile ambavyo lazima vilete
Kupitia vyama vyake. Yeah.
Okay.
fedha kupitia huko.
Sawa.
Mmetuambia mkutano utakuwa mubashara kabisa kupitia Azam TV. Bila shaka ni channel ya sinema zetu.
Naam. Sinema zetu.
Naam.
Na Madam Sofia Mgaza hana baya,
Ndio wataalamu hao.
Hakika hana baya.
atatupa mubashara kabisa sisi wadau wa sinema zetu.
Naam.
Sisi tuwatakie kila laheri, na niseme kwa mara nyingine ilikuwa ni blessing kubwa sana kuwa nanyi katika Alasiri kwa siku hii ya leo.
Naam, asante sana. Naam.
Hakika. Na tungekuwepo kule kwenye virili vyetu kule.
Mheshimiwa Rais, kwenye
Kwenye virili vyetu. Tungesema tuna imani na rais. Oya, oya, oya. Tuna imani na mwenyekiti wa tume.
Tuna imani tu kwamba
Oya. Asanteni jamani.
Lakini nataka kidogo niseme shukrani kidogo.
asante sana.
Okay.
Kwanza Azam Media, kazi mnayoifanya ni hakika mnatusaidia sana.
Yeah. Yeah. Sana.
Soko letu la filamu ni kwamba nyie ni sehemu kubwa sana. Bila kuwashukuru nyie hatuwezi kufanya uongwana.
Sana sana sana. Sana.
Asante.
Lakini habari zenu zinakwenda mbali sana kuwafikia watu wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi na management yetu kwa ujumla.
Sana.
Asante.
Lakini lengine ambayo sitakuwa mchoyo fadhila ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hakika.
Ametusaidia sana. Nadhani ukiangalia tokea ameingia tumekuwa na mfuko, si umeelewa, ambao mikopo ilikuwa hatuna lakini tunayo.
Ndiyo.
Lakini juzi katangaza hapa milioni 6 kwamba sasa hivi nitaanza kutembea na wasanii kwa safari zangu. Leo watu wa Korea, wasanii wetu. Kwa hiyo tunapata vitu vingi, kwa hiyo lazima tumshukuru na tumuombee kwa Mungu ili kuhakikisha naye yale anayopanga yote kama rais, baraka za Mungu zimshukie na afanye vizuri zaidi.
Amin.
Amen, amen.
Amin. Amin.
Anaitwa Rajab, ni rais wa shirikisho la filamu, lakini tulikuwa naye pia Mike ambaye yeye ni mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi wa shirikisho la filamu.
Jecha.